Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wassalatu wassalam ala Sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala ta'ala fi muhkami tanzilihi: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam: sumu tasihhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukiendelea na maelezo haya ya saum, tulisema tutaanza na maelezo ya mtu ambaye amekula akidhani alfajiri bado haijaingia, yani labda yuadhani bado wakati wa daku uko tamam. Na inshallah pia tukikumbuka tutazungumzia wakati wa kuanza saum wakati gani. Naam. Lakini kabla ya hapo tukumbushane jambo. Tulisema mwenye kumbusu mkewe na yuajua, yani mtu ambaye yuajua kuwa mimi nikimbusu mke wangu shahwa zangu zitapanda, basi mtu kama huyu ni haramu kufanya nini? Kumbusu mke wake. Lakini yule mtu ambaye yuajua shahwa zake hazitopanda, aweza kumbusu mke wake kwenye kichwa wala shahwa zisifanye nini? Zisipande labda. Mtu kama huyu kwake inakuwa kumbusu mke wake ni makruh. Kumbusu mke wake ni makruh. Kwa hivyo si ati ni jaiz, yani ni mubah, la, pia ni makruh. Yani uzuri mtu afanye nini? Aepuke jambo kama hili. Naam. Ama sasa masala ya leo ya mtu ambaye aliamka usiku labda akiangalia saa yake aona labda saa imesema saa 9 za usiku au saa 9:30. Taban huku makwetu saa 9 alhamdulillah bado alfajiri haijaingia. Khalas, akapanga nye chakula chake pale, akala akamaliza. Akimaliza kula akiangalia saa yake ye labda hajaangalia nje au labda nje bado ni giza, akiangalia saa yake, akiangalia tuseme saa ya simu labda ni 5:30. Huu ni mfano natoa ili ifahamike yani kwa reality. Akiangalia saa yake ya simu ni 5:30, kumbe ile saa yake alioangalia labda ya mkononi haifanyi labda usiku ilijizima ama imestop, kitu kama hicho. Almuhim ni kuwa ikabainika kuwa amekula na ilikuwa wakati wa alfajiri ushafanya nini? Ushaingia. Amekula na wakati wa alfajiri ushafanya nini? Ushaingia. Nini hukumu ya mtu kama huyu? Yeye hakujua. Bwana mimi sikujua bwana. Mimi ninakula nikijua ni wakati wa nini? Wakati wa daku. Tamam. Hukumu yake ama mtu kama huyu hukumu yake ni pia ni yafanana na yule mtu ambaye alikuwa yuadhani magharibi ishaingia. Yeye anketi mahali mwenyewe labda kumefunga, mara akasikia mtu Allahu akbar Allahu akbar, mtu ameadhini. Yeye akisikia adhana maskini ilikuwa swaumu imemshika, akafikiri ni magharibi ishaingia, akaanza kula. Mara baada ya muda mchache ambaye mbona wala bwana, bado ndo saa 10, ndo mwanzo saa 12 bwana. Akajua kuwa amekula katika mchana wa Ramadhani. Hao watu wawili hukumu zao ni sawa. Hukumu zao ni nini? Ni sawa sawa. Na hukumu ni kuwa saumu yake imebatulika. Saumu ya hao watu wawili, saumu zao zimefanya nini? Zimebatulika. Hilo ni jambo la kwanza. Kuwa tukisema limebatulika moja kwa moja tunafahamu kuwa lazima baadaye walipe ile siku. Lazima baadaye waje ile siku wafanye nini? Wailipe. Tamam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Huyu ni mtu ambaye ankula akidhani imma magharibi ishaadhiniwa au andhani daku bado. Tuombe hapati dhambi. Ikiwa yani ni kwa ijtihadi, yani hususan yule ambaye ankula kabla ya alfajiri au andhani ni kabla ya alfajiri, yule hapati dhambi mutlaqan, hapati dhambi yoyote. Lakini huyu alokula kabla ya magharibi, huyu alokula kabla ya nini? Kabla ya magharibi, tutamuuliza wewe umekula tu wewe mwenyewe kwa shahwa zako au ulifikiria, yani umfuatilie ukaangalia saa labda ukaona 6:30 kumbe saa imekosea, ama ulisikia adhana ukadhani adhana ya magharibi kumbe adhana imekosea. Ikiwa amefanya hivi kwa ijtihadi, basi mtu kama huyo hapati dhambi, alhamdulillah. Ikiwa amefanya kwa ijtihadi, yani labda amesikia adhana kama tulivyotoa mfano, hapati nini dhambi. Lakini ikiwa mketi tu mwenyewe hata bila kufanya ijtihadi yoyote akasema khalas, nafikiri bwana nashuku magharibi ishaingia, akaenda akapiga msosi, mtu kama huyu apata dhambi. Mtu kama huyu yupata nini? Yupata dhambi. Tamam. Kwa hiyo tushataja hali mbili hizi. Sasa kabla kuendelea na masaili yani mengine, ni tuangalie ule muda wa kufunga. Ni wakati gani ndo tuanza kufunga? Ni wakati gani tuanza kufunga? Sisi tunafaa kuanza kufunga kabla ya alfajiri. Tunafaa kuanza kufunga kabla ya nini? Kabla ya alfajiri.
Alfajiri ikiingia, alfajiri ikiingia huyo mtu ashawacha kula. Almuhim asile baada ya kuingia wakati wa alfajiri. Tutajuaje wakati wa alfajiri? Hizi kalenda nyingi kama tumesikia yani, mashehe zetu wakisema kuwa hizi kalenda haziandikwi tu ovyo ovyo. Nyingine zaweza kuwa zina makosa. Kwa hiyo mtu atafute ile kalenda ambayo ana hakika hii ni ya kweli, aweze. Almuhim ni ajue wakati wa nini, wakati wa alfajiri, asile baada ya wakati wa alfajiri kuingia. Lakini hii ndio upande wa wajibu. Sunna ni mtu kutanguliza kabla ya kula ule, kabla ya alfajiri kwa kama dakika 10 au robo saa. Maulama katika zile hadithi zilizopokewa walizozifahamu, sahaba akisema ilikuwa sisi kabla ya wakati wa swala, kabla ya wakati wa swala kwa kama takriban aya 50 hivi, ilikuwa sisi tushafanya nini? Tushaacha kula. Yani ikikaribia wakati wa swala ambao ndio kuingia wakati wa alfajiri, manake alfajiri, yani tukisema wakati wa swala ni ile time kuingia. Sasa asema yule sahaba, sisi ilikuwa twamaliza kula, twaacha kula, ikifika karibu na wakati wa swala, yani time ya alfajiri kuingia kwa kama takriban kadri ya aya 50. Bas maulama wakati kutoka hapa. Kwa hiyo ni sunna mtu ajizuie kutokula kabla ya ule wakati wa alfajiri kwa kama robo saa au dakika 10. Na uzuri ndo ihtiyati, Mwenye kufanya ihtiyati katika dini ya Mwenyezi Mungu mambo kama haya, mbona wewe uende ufanye risk ule na hiyo ije itokee kuwa umekula mchana wa Ramadhani, utakwenda kumwambia nini Mungu? Hii ni katika hududillah. Hizi ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Mwenye kufanya ihtiyati faqad istabra lidinillah, mwenye kufanya ihtiyati basi amejiweka sawa, amejiweka safe katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni bora yule mtu awache kukula kabla ya alfajiri kwa kama robo saa, ndio sunna. Tamam. Na wakati wa kufuturu khalas ni wakati wa maghrib, na wakati wa maghrib si mgumu sana, si kama wakati wa alfajiri. Wakati wa alfajiri ni mgumu kujua. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha katika masail ambayo tutayahitaji katika hizi siku zinazokuja, hususan ile siku ambayo sisi twaiita ni yaumu shak, na tukazungumzia yaumu shak. Lau mtu atawacha kufunga ile siku, yeye ajua 30 ya Shaabani hatukuona mwezi, alhamdulillah hatukufunga. Mara imefika mchana akaja akapata habari ambazo yeye ameziamini. Manake masala haya ya kudhibiti mwezi hatukutaka kuyataja manake kama tunavyojua kila mtu atashika ile rai yake mpaka kufa. Lakini almuhim, mtu ile siku ambayo yeye alikuwa yuadhani mwezi haujaonekana, mara akaja akapata habari ya yaqini, yani mtu akamweleza yeye yuamwamini yule mtu, akamwambia bwana mwezi umeonekana, ama mimi ninaona mwezi. Aje rafiki yako ambaye wewe wamwamini ni mtu mwadilifu akwambie mimi ninaona mwezi, khalas lazima umfuate yule mtu. Lakini sasa amechelewa, amekwambia mchana wa siku ya 30, wewe ulikuwa wadhani siku ya 30 ya Shaabani, akaja akakupa habari, bwana mimi ninaona mwezi jana bwana. Bas moja kwa moja yule mtu lazima ajizuie asile, lazima pale pale afanye nini? Ajizuie asile. Tamam. Na ile siku baadaye atailipa, na ile siku baadaye atafanya nini? Atailipa. Hapati dhambi, hatumwambia ati wewe umpata dhambi kuwa hukujua na nini, la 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 la, hapati dhambi, lakini ni kuwa baadaye ile siku lazima afanye nini? Ailipe. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam. Na haya masala yanayokuja ni katika masala muhimu zaidi na yahitajika kabla ya Ramadhani, yahitajika yani yatajwe labda mwanzo wa Shaaban, lakini khalas tumechelewa. Na masala yenyewe ni yule mtu ambaye ana kukidhi Ramadhani zilizopita. Kuna siku za Ramadhani iliyopita alofanya nini? Aloacha, hakufunga. Ramadhani huu mwaka ni 2025, labda 2024 kuna Ramadhani hakufunga siku mbili tatu, alikuwa mgonjwa au ni mwanamke alikuwa katika hedhi, au sababu yoyote zile adhari ama zile udhuru ambazo tuliziashiria. Mtu kama yule ni haifai acheleweshe mpaka Ramadhani ya pili ifike. Sasa kama anguacha mwaka uliopita, ni haramu acheleweshe kulipa mpaka hii Ramadhani hii ifike, isipokuwa ule udhuru wake ukiendelea, labda yeye ni mgonjwa kutoka ile siku mpaka leo hajapona, khalas, hayo mambo mengine. Lakini la, alikuwa nao uwezo wa kulipa, alipoa mwenyewe, lakini akachelewesha mpaka Ramadhani hii, basi ni haramu kule kuichelewesha. Kwanza la kwanza apata dhambi. Kwa hiyo kwa mfano hajalipa siku tatu, yeye anafaa kukidhi.
Na zimebaki siku tatu za Shaaban, zile siku tatu za mwisho za Shaabani kabla kuingia Ramadhani nyingine, tumwambia zile siku tatu lazima azifunge, lazima azifunge. Na akichelewa ajue yupata dhambi, ajue yupata nini, yupata dhambi. Hilo ni la kwanza, jambo la kwanza. Kisha jambo la pili ni lau ataichelewesha mpaka Ramadhani ya pili ifike. Kwa mfano Ramadhani iliyopita angacha kufunga, akachelewa akachelewa akachelewa, ikaja Ramadhani hii, ikaja Ramadhani hii, anwacha kama siku tano za ile Ramadhani iliyopita, basi baada ya Ramadhani lazima azilipe hizi siku tano, na juu yake atatoa fidia. Atatoa nini? Fidia. Lazima alipe kama deni, na deni lenyewe ni ile ile kibaba, ni ile ile kibaba, kila siku atoe kibaba kimoja. Kwa hivyo mwaka uliopita anwacha Ramadhani siku tano, ikafika Ramadhani mwaka huu bado zile siku tano za mwaka uliopita hajafanya nini, hajazilipa. Tutamwambia khalas, utafunga Ramadhani hii, haina neno, lakini baada ya Ramadhani zile siku tano atalipa, na wakati huu huo atatoa vibaba vitano, yani kibaba kwa kila siku, kibaba kimoja kwa kila siku, kibaba kimoja kwa kila siku. Hii wengi hughafilika. Tena katika mambo utasema labda ya kutisha ni yule mtu ambaye itakuwa labda ana kama miaka mitano, yani Ramadhani ya miaka mitano ya nyuma iliyopita hakulipa. Kwa mfano sasa hii 2020 yeye kuna Ramadhani siku tano hakufanya nini? Hakufunga siku tano. Hakulipa yeye mwenyewe. Twende, yajua kuwa ni haramu kuchelewesha. Yajua kuwa ni haramu kufanya nini? Kuchelewesha. Basi yuachelewesha tu. Kusudi tu. Kimuuliza basi baada ya miaka mitano mwenyewe akatubu. Akatubu, yani chembelecho wengine wanasema yani zile nzama za jahilia. Almuhim akatubu yule mtu baada ya miaka mitano atalipa zile siku tano, tamam, haina wasiwasi hiyo. Juu yake lazima alipe kibaba, na ile kibaba kila mwaka akichelewesha inakuwa multiplied. Yani amechelewesha mwaka mmoja atalipa kibaba kimoja kwa kila siku, kila siku kibaba kimoja, kila siku kibaba kimoja. Akichelewesha miaka miwili atalipa kila siku vibaba viwili, atalipa kila siku vibaba viwili. Akichelewesha mwaka wa tatu kila siku vibaba vitatu, mwaka wa nne kila siku vibaba vinne, hivyo hivyo. Kwa hiyo huyu mtu ambaye sisi tumpiga mfano labda 2020 amwacha siku tano mpaka 2025 tukisema ni miaka mitano, basi kila siku atatoa vibaba vitano. Kwa hivyo siku tano itakuwa vibaba 25. Kwa hivyo inakuwa ngumu zaidi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Huyu ni yule mtu ambaye itakuwa amwacha siku zilizopita bila udhuru. Yani ile Ramadhani mwaka mzima umepita hakulipa na hakuwa na udhuru wote. Ama mtu ambaye alikuwa na ugonjwa akachelewesha kulipa kwa ajili ya ugonjwa, mtu kama huyu hana dhambi hizi wala hatumwambii. Yani yeye baadaye tu tutamwambia alipe, akidhi som, hana cha kulipa nini kibaba. Naam, wallahu a'la wa alam. Inshallah tutaendelea na masail, tutamalizia, yamebaki masail kidogo yanayohusiana na Ramadhani, yani mpaka hapo. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.